Frank Abagnale, mwizi mwenye akili nyingi mpaka akaja kuajiriwa na FBI. Si makusudi yangu kusifia uhalifu, lakini katika ulimwengu huu kuna akili za ziada au vipaji ambavyo watu wanavyo, sema tu matumizi yake ndiyo huwa yanakuwa ya kihalifu. Wazungu wenzetu bado hukaa chini na kutathmini faida na hasara ya akili za watu fulani fulani, hata kama walikuwa wahalifu. Leo hii namzungumzia Frank Abagnale Jr. ambaye baadaye FBI ilibidi wamwajiri baada ya kumkamata na kustajabishwa na uwezo aliokuwa nao. Kwa wale ambao wamewahi kutazama movie inaitwa Catch Me If You Can au kusoma kitabu chenye jina hilo, bila shaka watakuwa wamewahi kusikia kisa cha tapeli mmoja mwenye akili kuwahi kupata kutokea duniani. Huyu jamaa alikuwa akifahamika kwa jina la Frank Abagnale Jr. Frank Abagnale Jr. akiwa na miaka 15 alianza shughuli za kufanya utapeli kiasi kwamba mama yake ilibidi ampeleke shule ya watoto watukutu. Frank alipomaliza shule aliamua kutafuta ajira, hasa baada ya baba yake kuyumba kiuchumi na kusababisha awe na maisha magumu. Frank aliamua kuondoka nyumbani akiwa na checkbook pamoja na dola 200 katika akaunti yake akielekea New York, Marekani kutafuta maisha. Akiwa huko akawa anaishi na familia ya kijana mmoja ambaye walikutana kwenye treni wakati wa safari yake. Wakiwa kwenye safari, basi Frank akamuuzia uzia chai, wakawa marafiki na baadaye akafikia kwao. Haikuchukua muda mrefu, alifanikiwa kupata kazi katika kampuni moja ya stationari akitumia uzoefu alioupata alipokuwa akifanya kazi katika kampuni ya baba yake. Frank aligundua kuwa ilikuwa ni ngumu sana kuishi maisha mazuri ndani ya jiji la New York, hasa hasa ukiwa hujasoma angalau kuwa na elimu kwa ngazi ya diploma. Na ili kuweza kuishi vizuri pale jijini, basi alipaswa angalau aweze kupata dola 1.5 kwa saa, kiasi ambacho alikuwa akipata. Hivyo alianza kuchangamsha akili kuwa afanye nini ili aweze kuongeza kipato. Hapo alichagua kuwa tapeli. Alifanikiwa kupata wazo ambalo lingemsaidia kupata kipato cha ziada na hivyo kusababisha miezi ikutane. Akaamua kuchezea leseni yake ya udereva ambayo mara ya kwanza ilikuwa inaonyesha alizaliwa mwaka 1948, akarudisha nyuma na kuifanya ionyeshe amezaliwa mwaka 1938, miaka 10 zaidi ya umri wake. Hii mbinu ilifanya kazi. Watu walikuwa wakimwona ni mtu mzima kutokana na yeye kubehave na kuonekana hivyo, na hata pia urefu wake wa futi 6 na mvi za urithi ambazo zilikuwa zimeanza kumtoka, basi ilikuwa ni rahisi kumdhania kuwa ni mtu mzima. Frank hakuishia hapo, akaanza kujifanya kama ni mtu ambaye amesoma sana, akijua hii ingemsaidia katika kuongeza mshahara wake. Hata hivyo, aligundua hata pamoja na kufanya sarakasi zote hizo, yaani za kuongeza umri na kudanganya kuhusu elimu yake, bado hakuweza kupata pesa ambayo ingemsaidia kuishi maisha mazuri kama alivyokuwa anategemea. Hapo tena akaamua kuchemsha akili. Atafutaye hachoki. Frank akakumbuka kuwa alikuja New York akiwa na checkbook, na alipofika New York alifungua cheki akaunti kupata blank checks. Akadhamiria kutumia hizo checks kwa hali ambayo ingempa faida zaidi kuliko ilivyokusudiwa, yaani kufanya utapeli. Frank akafanya maamuzi magumu, akaamua kuacha kazi na kuanza kufanya utapeli kwa mabenki kwa kujiandikia cheki feki. Alishafanya jambo hili hapo kwanza, na hivyo akawa ameendeleza huu mchezo wa kujiandikia cheki feki na kuvuta pesa nyingi kwenye mabenki. Lakini alistuka kuwa sio muda mrefu mapolisi huenda wakamstukia mchezo wake huo anaoufanya, na hapo wakaamua kuondoka kwenda sehemu nyingine na kubadilisha jina. Sasa tuangalie mpango wake wa kujifanya rubani wa shirika kubwa la ndege duniani. Frenki akiwa na mtoto mmoja mkali, baada ya kutoka kufanya naye tendo la ndoa, alipata wazo la kujifanya rubani, hasa baada ya kushuhudia mara nyingi marubani walivyokuwa wakipata heshima katika jamii. Alishashuhudia marubani wengi wakiwa nje ya hoteli ya Komodea wakila bata na watoto wazuri wakitasha Kihindi, Kiarabu na Kilatino. Sasa akatamani sana ile lifestyle, na siku zote alikuwa akiwaza maisha yale ya kula bata kwa kwenda mbele, na hapo akaona ili sasa aweze kuzikesh zile bad checks zake bila bughudha au kutiliwa mashaka, basi ilibidi ajifanye yeye ni rubani. Hapo tayari alikuwa ameshaziandika kesh kadhaa ambazo inabidi akazikeshi. Basi akaamua kupata sare za marubani wa shirika la ndege la Pan Am ambalo ni Pan American na kujifanya yeye ni miongoni mwa marubani wa Pan Am. Sasa akaanza kufanya mchakato mtoto huyu wa mjini. Wanasema kuku hafi kwa utitiri, na ndivyo ilivyo kwa mtoto wa mjini Frenki, hafi na njaa. Akampigia simu wakala wa manunuzi wa Pan American Airlines Corporate makao makuu na kuambia kuwa yeye ni rubani wa kampuni hiyo ya Pan Am na kuwa katika hoteli aliyokuwa anaishi walipoteza sare ya kazi. Jamaa kule wakamwambia hakuna shida, basi aende kuchukua hiyo sare katika kampuni ambayo wao wamespecialize katika kutengeneza uniform za kampuni hiyo. Naye pasipo kuchelewa alifanya hivyo. Siku hiyo hiyo alifanikiwa kupimishwa sare na akawapa namba ya mfanyakazi ambayo aliibuni alipokuwa akijaza fomu. Hatimaye Frenki alitoka katika lile jengo akitabasamu kimoyomoyo, akiwa ameshikilia sare yake mkononi, akiwa amefanikiwa kuvuka kikwazo kimojawapo katika mchakato wake. Ili sasa kujihakikishia nafasi ile, akaamua kutengeneza na kitambulisho cha Pan Am. Baada ya kuangalia katika vile vitabu vya simu maarufu kama Yellow Pages, Frenki aligundua kuwa 3M ndiyo ilikuwa kampuni iliyohusika na utengenezaji wa vitambulisho vya makampuni mengi ya ndege ikiwemo Pan Am. Akawasiliana na kampuni hiyo akijifanya yeye ni afisa manunuzi ambaye amedhamiria kutengeneza vitambulisho vipya kwa ajili ya kampuni yake. Akaomba wakutane na mhusika wa 3M kwa ajili ya maongezi zaidi. Akakutana na afisa wa kampuni aliyehusika na mauzo, na huko akapewa catalogs mbalimbali za vitambulisho walivyo navyo. Katika hilo akagundua kitambulisho ambacho kinafanana na vitambulisho vinavyotumiwa na Pan Am. Akamwambia mhusika wa ile kampuni alitaka apewe copies za sample ambacho kitawekwa picha na details zake kama mfano, ili akawaonesha wafanyakazi wenzie vitambulisho vile vitakuwaje. Kitambulisho kile kilifanana kabisa na vile vya Pan Am, isipokuwa ilikosekana logo tu. Akatengenezewa, akachukua, akawaonesha wafanyakazi wenzie kama alivyojinasibu kwa yule jamaa. Frenki alitatua tatizo hilo la kukosekana nembo kwa kuamua kununua mfano wa ndege ya Pan Am, yaani toi, ambako katika hilo akanyofoa hiyo alama ambayo ni famous sana, na kwa umakini mkubwa akaibandika kwenye kitambulisho chake kilichoonekana kama vile vile ambavyo vinatumika na marubani wa Pan Am. Kikwazo kingine hapo akawa amekivuka.
Sasa ana sare na kitambulisho. Safari yake ya kuelekea kula bata ikawa inazidi kukaribia. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.